Kama unavyoona hapa tupo maeneo ya Darajani, maeneo ya soko la Forodhani Night Market.
Yes, naitwa Mr.
Hapa tupo,
James au kuniita Hassan Sikosei. Hapa ni na hii ni pweza na ngisi, tumetia tanduri masala, haina pilipili.
sauti kidogo.
Hizi ni kamba tumeshazichambua. Hizi ni kamba ambazo hazichambuliwa. Hizi ni skola au kome wanaita. Hizi ni chaza. Huyu ni lobster kamba kocha ambaye tumembambua ile kubwa nyama yake tumebambua hii, tumetia tanduri.
Hawa ndo wale mbamba
Lobster, langusti.
Lobster, unamjua lobster?
Langusti, langusti.
Kifupi Kiingereza, hamna Kiingereza hapa.
Yeah, hii ni crab.
Crab.
Yeah, crab kaa ambao hawa hapa.
Crab.
Hawa ni kaa wanaitwa crab. Hii ni samaki ndoaro, samaki jodari, samaki mzia.
Yeah. Bwana hao kamba kumbe. Kaa kumbe hawa, sio kamba.
Ushafahamu. Hii ni nyama ya mbuzi. Hapa kuna kuku, tanduri masala.
Tajire ngoja kidogo. Ipi nyama ya mbuzi?
Hii mbuzi. Hii nyama ya mbuzi.
Ngoja kidogo, hii nyama ya mbuzi.
Hii nyama ya kuku.
Hiyo nyama ya kuku.
Hii nyama ya bata.
Hiyo nyama ya kifupi hapa ndo nyama ya bata sasa.
Hii nyama ya kanga. Hii nyama ya kanga, hii nyama pia bata.
Kanga.
Huu mkate wa chapati, mkate wa futa, mkate wa garlic, shisheli, mahindi, muhogo, kiazi na sambusa za nyama. Hii ni badia kunde, baga, sambusa ya nyama, sambusa ya mbuga, ndizi mbivu, samaki changu. Na ngisi huyu hapa. Umeona ngisi?
Oh, ndo ngisi huyo.
Huyu ngisi jamani, au squid. Huyu ni pweza. Unaona pweza jamani?
Ngisi na pweza na tofauti gani? Hii kwa faida ambao watu ambao wamezaliwa maeneo ambayo hayana bahari.
Kwa mwanamke kama kazaa tuseme hapati maziwa, anapiga huyu supu pweza ngisi huyu. Mwanamke ambaye kazaa hapati maziwa kwa ajili ya kunyonyesha.
Yes, pweza ni kwa ajili ya dada zetu ambao hawana maziwa.
Ngisi, ngisi.
Ngisi, so pweza ngisi.
Pweza kwa ajili ya sisi wanaume angalau kunyanyua mshipa, kuingiza nguvu zaidi zaidi.
Hakika.
Baada ya moja unapata zaidi ya moja.
Na huyu samaki hapo?
Samaki unakula kama protini nyingine, madini ya chuma.
Huyu samaki gani?
Changu.
Huyu ni samaki changu na pale mmeona viazi pia.
Samaki, chaza, kome au kamba, wote inakuwa ni madini ya chuma.
Haya, mimi zingatia hapa tu bwana, huyu mbuzi, huyu bata, huyu hapo so.
Mbuzi, bata, huyu bata, kanga, kuku.
Huyu bata, huyu kanga. Sasa hawa wana rangi au wamemuwatia tu.
Hizi tumetia tanduri masala hizo.
Tanduri masala.
Tanduri masala.
Hizi ni rangi tu ambazo zimepachikwa.
Ndio hii tumetia yellow masala, hii tumetia red masala.
Na pale pia mmeona baga hizo.
Hii ni baga ya nyama.
Baga za nyama, sambusa, kitumbua, viazi, shelisheli.
Hapa sambusa, kitumbua, kiazi, muhogo, shelisheli lipo hili tumbo la peponi. Karibu. Mwambie akaribie.
Haya, asante sana. Kama mmeona hapo Faza ametufahamisha vizuri tu. Bro, asante sana. Hapa kwa ajili ya maandalizi. Naenda kukuonesha sehemu pia pale, ngojea usiondoke na hakikisha pia una subscribe. Usiondoke na hakikisha una subscribe ili kufaidika. Hapa panauzwa sio, hapo ni maandalizi kwa ajili ya juisi na maji. Juisi na maji. Lakini hivi vitu bwana, tuache masiara. Hapa Forodhani wache wazungu tu, lakini expensive sana, bei sana. Amina kwamba uwezo wakambwa maji tu kambwa 2,000. Kwa hiyo ya na pale kwa ajili ya kutengeneza juisi fulani vya inaitwa juisi ya miwa hapo anaitengeneza vizuri kwa bei kama kawaida, na hivyo vitu ndo vile vile ambavyo tumeviangalia pale. Na hapa kwa ajili ya shawarma sasa hivi anazitengeneza hapo, na hii ndo shawarma ipo hapa kama kawaida. Sio shawarma hapo, bei yake ni kama 3,000 hivi. Wewe unataka kamera? Sijakutoa. So na hapo ni shawarma fulani hapo bro anaitengeneza hapa pote pana shawarma.
Nipite mimi.
Shawarma na nani tofauti kidogo, shawarma na pizza vitu hivi tofauti. Nilichokigundua upande huu wote huu kuanzia pale mpaka mwisho hapa ni sehemu ambayo panatengenezwa shawarma. Hapa Panatengenezwa shawarma. Shawarma pia ni chakula maarufu sasa hivi Zanzibar. Kwa kama unavyoona tofauti tofauti. Wengine kama hivyo unavyoona wanatengeneza mabisi fulani hivi. Kwa hiyo mabisi pia yapo. Ukigeuka hivi kidogo unakikuta kibanda fulani hichi kipo maeneo fulani hapa hapa Forodhani, kipo pembeni hivi. Kwa hiyo kama unahitaji vyakula, sasa hivi naenda kukuonyesha sehemu ambayo watu wanaruka. Wanaruka pia ni watu wanaruka. Ni sehemu ambayo Forodhani watu kwa ajili ya kuruka. Na haya ndo mabango wanachukua Welcome to Zanzibar, ndo mabango haya. Kama unavyoona watu basi, kama unavyoona watu wanavyoruka. Na pale kile kibanda pale kwa ajili ya kutengeneza kama pete fulani hivi. Yo bibi, naomba kuchukua kidogo.
Hakuna matata.
Okay, kwa hivi ni sehemu ambayo unamtengenezea mfano mtu jina ambalo lina vide vyake. Kwa huyu jamaa anapatikana maeneo ya Forodhani hapa, sehemu watu ambapo wanachupa pembeni hapa. Kuna hivi vingine vipo unavichukua unanunua moja kwa moja. Bei gani inakuwa?
Hapo inaanzia 5,000 mpaka 15,000 kwa Mswahili.
5,000 mpaka 15,000 kwa Mswahili. Hivi vingine una design majina sio?
Vina design jina ni vifuu vya nazi hivi.
Ku design majina bei gani inakuwa?
So design jina ndo kuna cha 5,000 mwanzo mpaka 15,000.
Hayo ukidesign wa jina hapa ni 5,000 mpaka 15,000, inategemea na design ambayo unaitaka. Lakini pia kuna kama huna nini, pia kuna elfu ngapi bei ya chini hapa?
Ya chini mwanzo ni 5,000.
Hivi huku ndo 5,000 sio?
Yaani 5,000 hivi hapa vyenye rangi mbili.
Kama unavyoona mteja amekuja na anaulizia.
With the name.
Hivyo pia vipo hapa hapa maeneo ya Darajani, ukigeuka huku tu unaviona. Lakini pia sikufiche, mji umeshine sana, vibe, watu. Ndio maana watu wengi na sorry, ukija Zanzibar kisha pia unatembelea sehemu hii kwa sababu hii ni maarufu. Watu wanaruka jioni, una enjoy, lakini pia itakuwa una enjoy, unajifunza, unapata sunset. Sunset kama unavyoona iko vizuri. Kwa hiyo yes, huu ni muda wako wa kutembelea maeneo mbalimbali. Na wageni wengi ambao wapo Zanzibar ni Wafaransa na Wataliano. Wataliano kitu ambacho ukijua anapenda kuja kwa magrupu. Na kitu ambacho ukijui kuja na grupu sometime unakusaidia wewe pia ku avoid cost ambayo ipo. So enjoy na usiache kusubscribe my channel ili kukupa vitu vizuri kama hivi ambavyo tunaviachia siku zote. Watu wengi sana. So yeah, niambie umejifunza nini kupitia video hii? Kitu gani ambacho ulikuwa haukijui umekiona? Kitu gani ambacho ulikuwa unategemea ukiona umekiona? Kitu gani ambacho unatamani ukione na hatujakiona? Niambie kwenye comment na nitafanyia kazi nikuletee hayo maeneo. So see you in Zanzibar, kisha kwa una enjoy.